Alright, ni wakati mwingine tena wa habari za entertainment tukizungumzia masuala mazima ya Harmonize pamoja na Kajala. Mimi nikwambie kwamba Harmonize na Kajala bwana wanaendelea kuzishika trending huko Instagram. Tuliweza kuona Harmonize yapata kama siku 4-5 hivi amekuwa akiposti mada kuhusiana na yeye na Kajala, lakini hata hivyo pia Kajala tuliweza kuona hakuwa very serious, lakini this time Kajala naye amekuwa serious, ameposti rasmi kwenye kurasa yake ya Instagram akiandika kwamba ni bibi harusi ajaye, yani bibi harusi to be. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwaacha midomo wazi na kuwashangaza wadau ambao walikuwa wakidhani kwamba Harmonize ndio design kama yeye ana uhitaji sana na Kajala, lakini Kajala hana uhitaji naye sana, na hii ni kutokana na Harmonize kubezi zaidi kuonekana kuwa na mapenzi na Kajala katika issues kama za kuposti na issues za kumzungumzia. Hatujasikia muda mrefu Kajala akizungumzia zaidi kuhusiana na mahusiano yao ama mapenzi kati yake yeye pamoja na Harmonize. Sasa pengine hili limeweza kuwafungua macho na masikio mashabiki ambao walikuwa wakidhani kwamba labda Harmonize ni anatengeneza tu kiki kwa Kajala ama Harmonize kuna namna anajaribu kumconvince Kajala aweze kuwa naye karibu, lakini all in all, baada ya hii post ya Kajala tumeweza kuona kwamba kumbe ni kweli Harmonize anavyovisema ama huaga anavyoviandika vina maana halisia na ya kweli kabisa, wala haleti kiki wala mbwembwe ambazo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizichukulia kwa upande huo. So Harmonize, mashabiki wengi ambao wamesimama kwa upande wake yeye wamekuwa kila siku wakimsifu na wakiona alichokifanya ni kitu cha muhimu, kwa sababu Harmonize sasa hivi malengo yake ni kutaka kuoa, si tena kuwa kwenye mahusiano ambayo sio ya permanent, bali lengo lake kubwa ni kutaka kumuoa Kajala Masanja, na tayari tumeweza kuona sherehe ambayo Harmonize ameifanya kwa lengo kubwa la kuweza kumvesha pete Kajala. Yote hii ni kama kumweka engaged naye, yani kumpa ule uhakika kwamba muda na saa yoyote ile wataingia kwenye kufunga pingu za maisha. Na so hiki ni kitu ambacho mastaa wengi sasa hivi hapa Bongo pia wameshakifanya. Ukiangalia star kama Diamond Platnumz ambaye tayari pia ameshaoa, licha ya kuwa tumeambiwa chini chini tu hatujaona harusi yao ama sherehe walioifanya, lakini tayari wao wenyewe wanazungumza hivyo, na sisi tumeaminishwa kwamba Diamond pamoja na Zuchu walishaoana. So wengine ni msanii kama Juma Jux ambaye tayari pia naye ameshaoa, lakini pia Harmonize anataka kuingia katika njia hii, na ni jambo ambalo ni muhimu na kimisingi linaleta maana iliyokuwa nzuri haswa kwa mastaa kama hawa ambao muda mrefu sana wamekuwa kwenye mahusiano, japokuwa changamoto zinakuwepo za hapa na pale. So hizo zote ni katika njia za binadamu katika kufikia malengo, lazima mkwaruzane, mkosane, then end of the day kila kitu kinaenda kukaa sawa. So tuambie kwenye comments hapo, wewe una maoni yapi katika hili ambalo Harmonize anataka kulifanya kwa Kajala, na Kajala moja kwa moja anaonekana amekunjua nafsi, hana shida yoyote kwa Harmonize kuweza kufunga naye ndoa. So hayo ndio ambayo yana trend sasa hivi. Hakikisha unajiunga nasi. Hii ni Tanza Live TV kwa habari, matukio pamoja na yote yanayoendelea kutrendi, updates zote zinazo click mjini. Hapa ndipo nyumbani kwake. Sisi tutakuletea kwa wakati na wasaa husika. Kitu cha kufanya wewe ni kuweza kulike, kushare video zetu pamoja na kukaa nasi ili upate maendelezo.